Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin, wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Hayakum Allah jami'an fi channel AlQURAN NOOR. Mimi ni Mariam Said, na digrii ya elimu ya Quran na ijaza nayo ya riwaya ya Hafs an Asim na riwaya ya Shu'ba an Asim, na sasa nasoma riwaya Ibn Kathir Sheikhain اللي huwa Al-Bazzi wa Qunbul. Mimi nimeamua kufungua hii channel kwa sababu nifundishe Waislamu wenzangu mambo ya dini, sawa kama vile Quran, tafsiri kidogo, fiqh, yani sheria inasemaje, sala inasemaje, Quran inasema nini, Rasul anasema nini, yani kupata kuwapa mafundisho na kupata faida Waislamu wenzangu wajue mambo ya kutufaa duniani na akhera. Surat al-Fatiha. Leo insha Allah tutaongelea hii sura. Hii sura ukifungua mushaf utaikuta yeye ndio sura ya kwanza katika Qur'an al-Karim. Katika mushaf hii ndio sura ya kwanza. Surat al-Fatiha maana yake nini? Hii sura ina majina mangapi? Hii sura imeshuka wapi? Na inaongelea nini hii sura? Hii sura inayo majina yani zaidi na ya majina 20 kama dhakara Sheikh As-Suyuti fi kitabihi Al-Itqan. Mimi nitakutajieni basi baadhi ya hii sura. Inaitwa Surat al-Fatiha, na inaitwa Surat Ummul Kitab, na inaitwa Surat al-Hamd, inaitwa Surat as-Sab'a al-Mathani, inaitwa Surat al-Kafiya, inaitwa Surat al-Shafiya. Baadhi ya majina ya hii as-sura. طب ما معنى الفاتحة؟ Maana yake nini inaitwa Surat al-Fatiha? Lianna imefunguliwa kwenye Qur'an. Fatiha ni funguo, imefunguliwa kwenye Qur'an al-Karim. Yani yeye ndio sura ya kwanza katika Qur'an al-Karim, ndio maana ikaitwa Surat al-Fatiha. Inaitwa Surat Ummul Kitab, yani mama wa kitabu. Kitabu yani mama wa Qur'an. Kwa sababu jamii ahkam za dini ziko kwenye hii sura. Maqasid dini kula mawjuda fi Surat al-Fatiha. Bima sura aya zake chache, lakini subhanallah ina mambo mengi katika hizi aya chache hizi. Inaitwa Surat al-Hamd lianna lama bada Allah Ta'ala qala alhamdulillah. Kama inaitwa Surat Sab'a al-Mathani. Sab'a al-Mathani samaha Allah Ta'ala fi qawlihi Ta'ala walaqad atainaka sab'an min al-mathani wal-Qur'an al-Azim. هذه سورة الحجر. ما معنى المقصود بالمثاني؟ أي يثنى وتعاد في كل ركعة. أي سورة كلا ركعة، كلا ركعة unaisoma, kila ركعة unaisoma. Ukiwa unasali sala adhuhuri utaisoma mara nne, ukiwa unasali salat al-maghrib utasoma salat mara tatu. Yani lazima kila sura usome. Qila innaha, au wanasema pia kwamba yuthna fiha Allah azza wa jalla bima amara. Na hii sura inaitwa Surat al-Kafiya. Yani ايش al-Kafiya? Kafia yani Kiswahili kusema kwamba inatosha. Yani hii sura ukisoma hii sala yako sahihi. Lakini ukisoma sura nyingine ukusoma Fatiha sala sio sahihi. Inatosha, yani inakutoshesha kwenye sala. Kama mathalan mtu hajahifadhi ila Surat al-Fatiha bas, hana la qul a'udhu bin-nas wala qul a'udhu bil falaq, akisoma hii sura inamtosha. Lakini mathalan amehifadhi qul Allahu ahad, akaja kwa wakati wa sala akasoma qul Allahu ahad, la, haifai. Lazima hii sura, ndio maana ikaitwa al-Kafiya. Kama inaitwa Surat ash-Shafiya. Ash-Shafiya yani shifa, yani afya, yani inaondoa sura ambaye ukisoma unapata afya, kama vile mgonjwa au una mushkila wote, ukisoma hii sura Mwenyezi Mungu Anakuondolea. Yani hii ruqya, mathalan unaumwa tumbo, utachukua mkono wako utaweka mahali panapouma, utasoma hii sura Al-Fatiha 7 marat, huku unapuliza kwenye mkono wako unafuta pale ambapo panakuuma. Au kama kuna mtu mtoto anaumwa, tumbo linamuuma, mguu unamuuma, hata amegongwa na mdudu, mfano kagongwa na nyoka au kagongwa na nani huyo nge, pia unashika mahali alipoumia, unasoma ile sura al-Fatiha huku unapuliza. Ndio maana inaitwa sura Ash-Shafi. Fadhili yake nini sura? Anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, walladhi nafsi biyadihi ma unzila fi at-taura wala fi al-injil wala fi al-furqan mithluha wa innaha lasab'un min al-mathani wal-Qur'anu al-'azim u'titu. Yani anasema wallahi, na hapa Rasul sallallahu alaihi wasallam, hii sura kama hii Fatiha haikutoka wala haikushuka kwenye Taurat. Taurat ilikuwa kitabu cha Wayahudi, wala Injil nafikiri mnaijua ile kitabu cha Wakristo au Nasara, wala Furqan. Hakuna kama hii sura, haiko katika vitabu vyote vya vilivyoshuka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, hakuna kama surati al-Fatiha. Hii sura peke yake kapewa Rasul sallallahu alaihi wasallam, wanakapewa ummati min baadihi. Tayeb, hii sura ina yani mumayizat, sijui anasemaje Kiswahili, mumayizat wa sura, yani kitu ambacho hukuti kwenye sehemu nyingine, kuta kwenye sura al-Fatiha. Awala annaha a'zam sura fi al-Quran al-Karim, a'zam sura fi al-Quran al-Karim sura al-Fatiha. Innaha rukun min arkan as-salah. Rukun yani nguzo ya sala, sura al-Fatiha. Na nguzo ya Uislamu zile nguzo tano, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, iqama as-sala, ita az-zaka. Idhan as-sala nguzo ya Uislamu, inaitwa nguzo ya Uislamu. Idhan Fatiha nguzo ya sala. Usiposoma Fatiha sala yako batila. Kama dhakarta, kama nilikwambia ni kwamba hii sura ruqya, yani ukiwa unaumwa unahisi ugonjwa wote ule, tumbo, kichwa, una hofu, una jicho, umepata na jicho, umepatwa na sihir, umepata na nini, soma hii sura. Hata unaweza ukasoma ukaitia kwenye huku unasoma kwenye huku unasomea na maji unapuliza, alafu kutoka hapo unakunywa yale maji ambayo umesoma surati al-Fatiha. Tayeb. Kama sura hii tumekwambia ni innaha a'zam sura fi al-Quran, na lazima katika kila Muislamu lazima ahifadhi hii sura. Tabii sura inasomaje? Sisi tunasomaje? Sisi qiraat Hafs. Hafs anasoma vipi hii sura? Hafs ana Asim anasoma a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina as-siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Tayeb. Hadhi sura lazima ujue kusoma kwake, na ikiwa utajua tafsiri yake itakuwa vizuri sana. Mimi nitawapa tafsiri kida fupi kidogo ya hii sura.
Inasema anavyoanza, unavyoanza kwanza, ukianza kusoma, unavyoanza Qur'an kabisa lazima useme a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kwa nini unasema a'udhu billahi minash shaitani rajim? A'udhu billahi minash shaitani rajim, yani unamuomba Mwenyezi Mungu akulinde na unamtegemea yeye akunusuru na shari za nani? Za shaitani rajim. Ma maana rajim? Rajim shetani maarufu, lakini rajim ambaye amefukuzwa kwenye rahma yake. Akhruju fa innaka rajim. Allah kamfukuza kamwambia wewe rajim, yani wewe umefukuzwa kwenye rahmatillah. Yani Iblis shetani haingii peponi kabisa, yani akafukuzwa kwenye rahmat Allah. Tayib, bismillahir rahmanir rahim, yani mimi naanza kusoma au naanza kila kitu kwa jina la mimi, la jina la Allah. Bismillahi Allah Arrahmani, Arrahmani jina katika jina la Mwenyezi Mungu pia. Arrahim sifa katika sifati za Mwenyezi Mungu pia, jina na sifa min sifati Arrahmani Arrahim. Kama hii basmala inatakiwa usio basi kusoma wakati wa kusoma Qur'ani, basi basmala yani bismillah arrahmani arrahim, basi sio katika kusoma Qur'ani. Unatakiwa unapokula unasema bismillah, unapovaa unasema bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwamba hukumu yake hii bismillah, au kwanza maana yake ni bismillah, yani unaanza kwa jina la Mwenyezi Mungu, unaomba baraka kwake na unaomba msaada kwake unapoanza kusoma Qur'an al-Karim. Kwa hiyo kilima bismillahir rahmanir rahim, yani wewe unaomba baraka, unaomba rahma, unaomba msaada kutoka kwa nani? Kwa Allah Taala, akupe nguvu, akupe baraka uweze kusoma hii Qur'an al-Karim. Kama nilivyokuambia, haya maneno ya Mwenyezi Mungu kwa rehma yake katujalia tunaweza kuyasoma na tunaweza kuyahifadhi na tunaweza kuyatamka. Sisi watu dhaifu, wanadamu ni dhaifu, lakini juu hivyo tumeweza kusoma Qur'an. Fa bismillahir rahmanir rahim, na namtegemea Mwenyezi Mungu kusoma hii asu Qur'an. Yani hukumu yake nini? Yani kusoma bismillah, yani mimi yani naweza nikitaka nisome bismillah, nisipotaka sisome bismillah. La, sio hivyo. Lazima usome bismillah, hususa ikiwa kwanza bidaya mwanzo wa kila sura. Ikiwa kuna mathalan unasoma sura al-Fatiha, ukianza utasema alhamdulillah bismillah rahmanir rahim. Utasoma sura al-Baqara utasema bismillah rahmanir rahim. Mwanzo wa sura lazima bismillah rahman mashrua. Lakini katikati ya sura, mathalan sura al-Baqara umeshafika katikati, ukitaka unasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, ukasoma uafu uanze kusoma sura aya uliyofikia, au unaweza ukasema a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim, ukasoma nini ile sura. Tayeb, lakini bismillah sio basi kwenye Qur'an fakat. Bismillah sayakula, sayakulala, sayakutoka kwenye khair, kila khair unasema bismillah. Ukifungua mlango wa gari unasema bismillah, ukifunga unasema bismillah. Unakuwa wewe katika uko kwenye mlindo wa Mwenyezi Mungu. Unavyoingia msikitini wanasema bismillah, wanavyotoka msikitini wanasema bismillah, wanavyoingia msikitini, wanavyokutoka wote wanasema bismillah arrahman arrahim. Hii ni baraka, hii ni khair. Sasa kwa hiyo hata unaweza kufundisha watoto toka wadogo, ukimpa kitu kianza kula bismillah, akianza kuvaa bismillah, anavaa viatu bismillah, kila anachofanya unamzoesha mtoto na mpaka atazoea, hata akikua bismillah inamlinda na kila shar biidhnillah. Tabu niingie sura inasema alhamdulillahi rabbil alamin. Nimekuambia ni alhamdu, hii ni sifa ya kwamba ya jamii ya uzuri na kushukuru na kutukuza, ambaye anamshukuru na unamtukuza yule ambaye ana fadhili sana kwako. Mtu ambaye ana fadhili sana kwako, basi hii sifa ya alhamdu humwambia ila Allah. Yani huwezi kumwambia mtu kakufanyia fadhila, kakufanyia wema ukamwambia alhamdulillah. La, unamwambia shukran, unamwambia jazakallah khair, lakini Allah Taala peke yake ndo anaambiwa alhamdulillah. Ametufundisha tuseme alhamdulillah, hata huwa madaha nafsu qala alhamdulillah rabbil alamin. Rabbil alamin yani min?
Yani yeye ndio ambaye ametulea kwa neema zake na fadhila zake, na yeye peke yake ambaye anastahiki ibada. Yani hakuna kiumbe au yoyote sawa kwenye ardhi au mbinguni anastahiki ibada ghair Allah Taala. Yeye Rabbul Alamin anatufundisha, anatulea, anatutunza, anatuangalia kwa rehema yake. Alalamina nakusudia vilioko duniani vyote, sawa mbinguni au ardhini, yani vilioko ulimwenguni. Hum alalamin. Kwa ulimwenguni kuna wanadamu, kuna majini, kuna malaika, kuna wanyama, kuna kila kitu. Subhanallah, vingine tunavijua, vingine hatuvijui. Kwa hiyo yeye ndio mwenyewe Rabbul Alamin. Arrahman Arrahim. Hii Arrahman sifa na jina ya mimi ya Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Arrahman kachukua kwenye rahma, yani rahma ni lihia na dalala kwamba rahma iko kubwa sana, rahma nyingi sana, akaita Arrahman. Na hii Rahman, rahma inawahusu watu wote, watu wote, sawa Muislam sawa kafir, wanapata rahma ya Mwenyezi Mungu. Hiyo si rahma basi ya Waislamu, la, rahma inampata mtu yoyote, hata wanyama. Hata wanyama wana rahma ya Mwenyezi Mungu. Utakuta mnyama mdogo, mfano simba ataweza kumuona ana mtoto wa mbuzi mathalan mdogo, hamli, utamwona anamrehemu. Yote hii rahma ya Mwenyezi Mungu inahusu watu wote, viumbe vyote vilioko duniani vinahusu hii Ar-Rahman. Idhan hii Rahman hasa kwa wote wanadamu na wote wa viumbe walioko duniani, sawa wanadamu, wanyama na wengine. Ar-Rahim, hii Rahim hasa basi kwa nani? Kwa muuminin. Yani Allah, hii Rahim, sifa hii anawarehemu wa nani? Watu ambaye wako wema. Hii sifa ya Ar-Rahim. Maliki Yaumiddin, yeye ndo mwenye kumiliki. Maliki anamiliki. Anamiliki nini Allah? Anamiliki dunia, anamiliki akhera, anatumiliki sisi, anatumiliki ardhi, anatumiliki ardhi, samaa, mbingu, bahari, majabali, mali iliyoko mkononi mwake miliki yake Allah. Wewe mwenyewe na watoto wako wote miliki ya Allah, vitu vyako vyote miliki ya Allah. Yeye huwa ndo Maliki Yaumiddin. Yeye Malik, yani yeye mutasarrif, anafanya Allah anavyotaka. Kwenye ndo mwenye mali, mwenye uwezo, mwenye kila kitu. Unaweza ukaomba Mwenyezi Mungu hawezi saa nyingine hakupi, huwezi kujua kwa nini hakukupa. Utasema mbona fulani kampa? Kwa nini Allah anampa fulani sio Muislamu? Kwa nini anampa? Mimi mbona Muislamu hanipi? Wewe huwezi kumuuliza Allah kwa nini umempa fulani, kwa nini hukunimpa fulani? Mwenyewe anafanya Allah anavyotaka, yeye ndio Malik. Yeye Malik anafanya anavyotaka, hamna mtu anamuuliza. Huwezi kumuuliza Allah kabisa kwa nini umempa fulani, mimi kwa nini hukunipa? Haulizwi. Lidhalika Maliki Yaumiddin liwa yawm alqiyama. Yawm alqiyama yawm adhim. Lidhalika qala Allah Maliki Yaumiddin. Yawm alqiyama yawm refu refu, kama qala Allah Ta'ala miqdaruhu 50,000 sana. 50,000 sana. Angalia toka kuzaliwa Isa اللي huwa Yesu alayhi salam mpaka leo ni miaka 2023, miaka 2023. Na kutoka kuja Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka leo mwaka 1400 na, lakini yawm alqiyama 50,000, yani siku refu refu refu, siku ngumu ngumu ngumu, siku ambayo watu wote wanakuwa na hofu, sawa kawa Muislamu au sio Muislamu. Siku hiyo naomba Mwenyezi Mungu atuthabitishe, atuweke chini ya kivuli chake, maana hata jua na mwezi vyote viko, jua liko chini kabisa, iko kichwani kwako jua. Wewe sisi hapa tuko huku tuna joto, kuna joto joto kweli, na jua liko mbali, lakini yaum kiyama jua liko karibu. Tutafanyaje? Tunaomba Mwenyezi Mungu aturehemu siku hiyo yaum alqiyama. Iyyaka na'budu, wewe ndio tunakuabudu.
Na wewe nasta'in, na wewe ndio tunakutegemea. Tunakutegemea kwa kila kitu. Mimi hata kama nataka kufunga kifungo namtegemea Allah anisaidie kufunga kifungo. Sahaba radhiyallahu ridwanullah alaihim walikuwa akianza kushona viatu, anashona viatu lakini anamuomba Mwenyezi Mungu amsaidie kushona viatu. Yaani kila kitu unachofanya lazima umuombe Mwenyezi Mungu akusaidie. Na yeye peke yake iyyaka na'bud, yani wewe peke yake ya Rabbi unastahili ibada. Hakuna ambaye anastahili ibada ghaira Allah Ta'ala. Yani la mnyama, la mdudu, la sanam, la jua, mwezi. Fi watu wanaabudu jua, watu wanaabudu mwezi, watu wanaabudu ng'ombe, watu wanaabudu la peke yake ambaye anastahili ibada min Allah Ta'ala. Nasta'inu na kuna kumtegemea ni yeye Allah. Baada kile inakuja dua. Dua mwanadamu anavyosoma, anavyosali pale au anasoma surat al-Fatiha, anasema ihdina sirata al-mustaqim. Anaomba hidayah kwa Mwenyezi Mungu, ya Rabbi tujalie sirata yetu ya sirata njema, sirata laongoka, sirata ambayo itatupeleka kwa maridha yako, sirata ambayo itatupeleka kwenye jannata yako. Hii sirata mustaqima. Tunakuomba ya Rabbi tujalie watu ambao wanakwenda kwenye hii sirata ambayo hata yawm al-qiyama iko sirata wanapona inshallah na hii as-sirata. Ihdina sirata mustaqim, iliyonyooka, sirata alladhina, njia ambaye an'amta alaihim. Mimi Mwenyezi Mungu kawapa neema ambayo wanastahili kuwapa na hiyo sirata watu wema. Nani wema? Mitume, mashuhada, watu wema wale salihin, siddiqin, hawa huma na sisi tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na kwenye ile ile njia yao wanaokwenda wao. Mitume kwenye wako kwenye khair, na sisi Mungu atujalie ihdina sirata kama ulivyoahidi al-anbiya, shuhada, watu wema wale salihin, siddiqin, hawa huma na sisi tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na kwenye ile ile njia yao wanaokwenda wao. Mitume kwenye wako kwenye khair, na sisi Mungu atujalie ihdina sirata kama ulivyoahidi al-anbiya, mitume wote muwahidia, na sisi tujalie ghairi al-maghdubi, lakini usitujalie njia ambayo wao Allah umewakasirikia. Ghairi al-maghdubi alaihim, yani Mwenyezi Mungu tunapotupa sisi njia njema mustaqima, usitupe njia ambayo wale watu ambao wamewakasirikia. Nani kawakasirikia Allah? Al-maghdubi yani Allah ghadib alaihim, hayuko radhi nao kabisa. Nani? Mayahudi. Kila wale ulama wamesema ni Mayahudi. Kwa nini Allah hayuko radhi na Mayahudi? Kwa nini Allah amewakasirikia Mayahudi? Kwa nini Allah ghadib alaihim? Yani ukisoma Qur'an uone walivyokuwa na Musa alayhi salam, walivyomfanya Musa alayhi salam, yani walikuwa kama vile watu wanaodeka, kila wanachotaka Allah anawapa. Mpaka siku hiyo wanatoka Misri wanakimbia, bahari iko mbele yao na Firauna yuko nyuma yao. Wakamwambia Musa, inna lamudrakun. Akasema Musa, kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Allah akamwamrisha apige ile, alikuwa na fimbo, apige fimbo kwenye bahari, ikapasuka bahari hivi, ikawa iko njia kavu chini na maji yamesimama huko kama mlima na huko yamesimama kama mlima. Bani Israeli wamepita, alikuwa Mayahudi wakapita. Baada ya kupita, Mwenyezi Mungu akairudisha bahari, akatoa amri bahari rudi kama ilivyo. Baada ya kurudi kama ilivyo, wamemaliza kuvuka tu, hakuna chakula, watakula nini? Hakuna moto, hakuna nini. Allah akawa anashushia fi surat al-Baqara al-manna was-salwa, akawashushia kila ni, wanasema ni kama vile ndege au njiwa au kama watu wale wanyama wanaoruka na halu, kama vile vitu vitamu halwa wanakula vinatoka mbinguni, wanapewa wanakula. Wanamwambia Musa alayhi salam, la, sisi tunataka nalolima, tunataka vitunguu, tunataka fumi, tunataka nini. Kutoka hapo Allah anawaamrisha ingieni ardhi almuqaddasa. La, nenda wewe na Mola wako, sisi hatuendi. Wanaona watu wanaabudu sanamu, ya Musa ij'al lana ilaha kama lahum aliha, tupe na sisi tujalie Mungu kama wanavyoabudu Mungu wao sanamu. Mnataka ghairi ya Mungu? Sasa hivi mmetoka kutoka baharini, Mwenyezi Mungu kakuokoeni.
Badala ya kumshukuru. Ndio maana alafu wana juu ya hivyo wanaua mitume. Mitume wangapi wameua? Wamemuua Yahya alayhi salam, wamemkata kichwa. Wamemuua Zakaria, wamemkata hivi. Yani walikuwa hawamsadiki mamitume. Lidhalika Allah hakuwa na radhi nao. Wala dhalin, min ad-dhalin, ambao dhalin ni ambao wamepotea, hawakwenda sirata mustaqima, wamekwenda sirata ya pembeni huko. Wanasema ni Nasara ambayo wamemwabudu Isa. Isa Rasulullah alayhi salam hastahiqi ibada, wala Muhammad sallallahu alayhi wasallam hastahiqi ibada. Anastahiqi ibada nani? Allah. Ama Nasara wamesema thalithu thalatha, jina la Baba na jina la Mwana na jina la Roho Mtakatifu. Mara wanamwabudu Allah, mara waseme mtoto wa Allah. Yani wenyewe hawajui hasa Isa ni Allah au Isa mtoto wa Allah. Wengine wanamwabudu hata Maryam mama yake Isa alayhi salam. Fa watu hawa Mwenyezi Mungu asitujalie la Mayahudi ambaye ghadiba Allahu alayhim wala Nasara wala dhalin. Baada yake tunasema amin, amin, amin. Kwa nini amin? Hii neno amin neno kubwa. Neno kubwa maana yake unaomba ya Rabbi kubali jibu langu, dua langu. We mtu akisema kitu anakuombea kheri yote, sema amin. Ujue utapata thawabu na utapata kama yule yule ambaye ameomba. Unakuwa wewe ambaye umesema amin na yule aliyeomba wote mmekuwa sawa sawa, mmeshirikiana kwenye hilo dua. Na hii inafaa kabisa kusoma wakati wa akiwa kwenye sala, imamu anasoma na maamum wanasoma. Haya, huu mwisho, imefika mwisho wa surati Al-Fatiha kwa mukhtasar. Lakini faida yake nini yani kwenye hii sura? Unaweza tukatafuta tulivyo tafsiri hii, nimepata faida gani mimi wakati mimi nimefasiri? Awalan mumkin يكون tafsiri kwamba faida nilopata wakati mimi nimefasiri hii sura anna alhamdu la yalik wala haikun ila limin illa Allah ta'ala, almadh ma yakun illa lillahi ta'ala. Mumkin kama nimejifunza kwenye hii sura kwamba nikitoka au nikikaa au nikila daima ni lazima niseme bismillah rahmani rahim. Ni kwamba pia kama faida nilopata kwamba neema lazima nijue neema zote zinatoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu peke yake, hakuna mtu ambaye anatoa neema ila yeye. Pia nijue kwamba hii sura muhimu, lazima nisome, nihifadhi. Sio basi nisome bila kuhifadhi. Lazima hii sura uihifadhi. Na hakuna Muislamu sidhani ambaye hahifadhi hii sura. Hii sura lazima kuhifadhi, a'dham sura kwenye Qur'ani al-Karim. Kama nilivyosema kwanza ni hiya rukun min arkan as-sala. Hii rukun min arkan as-sala. Hii sura adhima adhima adhima. Asalu Allah li wa lakum at-tawfiq.